Kwa mujibu wa mzee Bernard Ndege aliyepoteza watu 10 katika familia yake kule Naivasha wakati wa ghasia zilizochipuka baada ya uchaguzi mkuu uliopita, kuwasili kwa Louis Moreno-Ocampo kunampa matumaini tele kwamba huenda kilio chake kitasikizwa na haki itapatikana.
Nimejua kesi yangu sasa lazima iendelee sambamba, kwa sababu ni watu wa nje ndio wamekuja kuchukua hiyo kesi.
Sawa na waathiriwa wengine wengi, maisha yamegubikwa na tabu, umaskini, upweke na kumbukumbu za huzuni.
Nataka kujua mbele ya Ocampo ya kwamba serikali letu ambaye aliwacha mimi na mkono mtupu hivyo, anataka kufanyia mimi nini?
Ujumbe wake ni Wakenya kuungana na kuacha ukabila. Hata hivyo, kuhusu waliopanga na kufadhili ghasia, anasisitiza,
Mimi nimekataa kabisa kusamia hawa. Kila mtu abebe msalaba wake mwenyewe. Kwangu ni lazima hawa ishikwe, ipelekwe, kila mtu atoe na maoni yake kutoka kwa kinywa chake mwenyewe.
Mtazamo anaosema Louis Moreno-Ocampo ndiye tumaini linalosalia. Mzee Ndege ni sura tu ya maelfu ya waathiriwa wa ghasia za baada ya uchaguzi, na matumaini yake bila shaka si tofauti na ya waathiriwa wenzake. John Juma, KTN Leo.